Uchukue fursa zako uziishi kama kijana ili usije ukajutia mbeleni. Haleluya.
Amen.
Ili uwe na matokeo, kuna fursa ambazo unazipata tu katika kipindi hiki cha ujana ambazo ukizitumia vizuri utakuwa na matokeo mazuri na wala hutakuja kujutia mbeleni ukifika hatua ya uzee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaanza na fursa ya kwanza ambayo inakuja na ujana. Fursa namba 1 ni nguvu. Haleluya.
Amen.
Tusome Mithali 20 mstari wa 29a. Mithali sura ya 20 mstari wa 29a. Nitasoma. Neno la Mungu linasema fahari ya vijana ni nguvu zao. Haleluya.
Amen.
Tuna nguvu. Kama una nguvu punga mkono.
Amina.
Haleluya. Fahari ya vijana ni nguvu zao. Kwenye wakati huu wa ujana, neno la Mungu limesema fahari ya vijana ni nguvu zao. Ukiwa kijana una nguvu kwa upande wote wa kiroho na kimwili. Haleluya.
Amen.
Tunaona vijana wengi ndio wanabeba zege. Vijana wengi wanafanya zile kazi ngumu ambazo wazee hawawezi kuzifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia ukija katika upande wa kiroho, vijana tuna uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa ambayo yanaweza kubadilisha ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ukisoma kwenye ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14 inasema nimeandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatuamini kwamba sisi tuna nguvu katika upande wa kiroho, lakini ukija katika upande wa kimwili pia tuna nguvu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni fursa ambayo unaipewa ukiwa kijana tu. Mtoto hana nguvu kama alizonazo kijana. Naongelea upande wa kimwili zaidi, maana kuna watoto upande wa kiroho wana nguvu hata kutushinda vijana. Haleluya. Lakini neno limetuambia sisi vijana ndio tuna nguvu, si ndio?
Amen.
Kwa hiyo hiyo ni fursa namba 1 ambayo wewe kama kijana unatakiwa utambue. Utambue una nguvu, unaweza kufanya mambo makubwa ambayo mzee au mtoto hawezi kuyafanya. Haleluya.
Amen.
Sema mimi nina nguvu.
Mimi nina nguvu.
Kama kweli unakiri kwamba wewe kijana una nguvu, unatakiwa kweli uishi maisha ambayo yanakuonyesha wewe kijana una nguvu. So unaishi kizembe jamani. Katika upande wa roho uko mvivu, hauna nguvu kiroho, kimwili pia hivyo hivyo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sisi vijana tuna nguvu. Hiyo ni fursa ya ujanani tu. Ukiwa mtoto hauna, na wala ukiwa mzee hauna. Kwa hiyo ni fursa namba 1 kuutilize vizuri. Haleluya.
Amen.
Amen. Fursa namba 2 ni kujitambua. Ujana ni wakati wa kujitambua. Haleluya.
Amen.
Ukiwa katika ujana unatakiwa utambue wewe ni nani, umetoka wapi, kwa nini upo duniani, ni nini kusudi la wewe kuwepo duniani. Haleluya.
Amen.
Wangapi tunajua makusudi yetu kuwepo duniani? Exactly. So udaktari ambao unausomea huenda ulilazimishwa na wazazi ama nini. Haleluya.
Amen.
Na hapa assignment, ukirudi kajitafakari, kajifikirie, ujue ni nini kusudi la mimi kuwepo duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu kama unaishi haujitambui, sio unaishi kwanza. Mtu ambaye hajitambui bado hajaanza kuishi. Haleluya. Yaani kama wewe hujitambui ni sawa tu hata ungekufa yani. Yaani watu wanaogopa kufa. Yaani watu wanaogopa kufa akati hawajui kusudi lao. Yaani mtu ambaye hajui kusudi lake hata akifa yaani hakuna hasara. Haleluya. Lakini mtu ambaye anajua kusudi lake hata yeye mwenyewe anakuwa anajua hapana, sistahili kufa kwa sababu sijatimiza kusudi langu. Haleluya.
Amen.
Simaanishi careers ambazo mnazisomea, namaanisha kujijua wewe ni nani. Kwa mfano kama udaktari usingekuwepo, je, Mungu amekuleta kwa nini duniani? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakati wa ujana ni wakati ambao unatakiwa ujitambue. Jifikirie wewe ni nani. Jijue kwa nini wewe upo duniani. Haleluya.
Amen.
Tunaona kwa mfano Yusufu alipokuwa na miaka tu 17, Utumikia ufalme wake. Kweli tufanye hivyo, tusiwe katikati. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuna mtumishi nilimsikia anasema hivi, Mungu tunajua Mungu anapenda watu wote, si ndio? Lakini Mungu anapenda mtu ambaye ni baridi na ambaye ni moto. Kwa sababu yule ambaye ni baridi, yani huyu anajulikana mimi niko huku, Mungu anaweza akamuokoa. Na ambaye ni moto yupo moto upande wake, lakini yule ambaye yuko vuguvugu, yuko katikati, neno la Mungu linasema atamtapika, si ndio?
Mhm.
Kwa hiyo Mungu hapendi mtu ambaye ni vuguvugu. Kwa hiyo it's better wewe ukaamua, je, nataka kuwa upande wa Mungu seriously au nataka kuwa upande wa shetani? Haleluya.
Amen.
Lakini tumepewa kwamba kuchagua mbele yetu uzima na mauti. Kwa hiyo ni uamuzi wako, sio kwamba Mungu anakulazimisha, lakini Mungu anapenda uchague ambalo ni jema. Kwa hiyo tujitahidi kutaka kumjua Mungu, Mungu wa kweli yeye ni nani. Haleluya.
Amen.
Amen. Kwa hiyo tujitahidi kuzidi kuomba, tujitahidi kusoma neno, kuhudhuria ibada ili tumjue Mungu wa kweli. Haleluya.
Amen.
Amen. Inakuja na fursa namba 4 ambayo inasema ujana ni wakati wa maamuzi. Ujana ni wakati wa maamuzi. Maisha yetu ni maamuzi. Yaani mimi hapa mnavyoniona hivi ni kwamba ni mimi nimeamua kuwa hivi nilivyo. Haleluya.
Amen.
Yaani hakuna kitu ambacho utasema labda useme kimekuja kwa au nimefanya bahati mbaya. Yaani ni lazima tu uliamua, aidha uchague hii au uchague hiki. Haleluya.
Amen.
Kwa katika ujana tuna fursa ya kuamua, na katika kufanya maamuzi kuna maamuzi ya muda mrefu na kuna maamuzi ya muda mfupi. Haleluya.
Amen.
Katika ujana ndo wakati wa kufanya maamuzi ya maisha yako, kwa sababu mtoto anakuwa sana, yani anaongozwa na wazazi au walezi, yaani hajifanyii maamuzi mwenyewe. Lakini ukiwa kijana unakuwa huru, unafanya maamuzi mwenyewe. Je, jiulize, maamuzi unayofanya ni yapi? Ni sahihi? Maamuzi unayofanya ukiwa kijana ndio yanaamua mwisho wako uwaje. Haleluya.
Amen.
Katika umri wa ujana ndio watu wanaamua kutafuta mwenza wa kumuoa ambao utaishi naye maisha yote. Itaamua mwisho wenu utakuwaje. Katika ujana ndo tunaamua labda tuje shule kusoma. Haleluya. Kwa hiyo wewe kama kijana unatakiwa ujue kwamba nina fursa ya kufanya maamuzi sasa hivi.
Amen.
Hakuna mtu mwingine atakufanyia wewe maamuzi. Haleluya. Kwa hiyo wewe kama kijana hakikisha unafanya maamuzi ambayo ni sahihi, ambayo hayatakuletea shida ukiwa katika uzee wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aya. Ukiangalia kwa mfano watu ambao wana maisha mazuri, watu wenye umri mkubwa, wenye maisha mazuri au maisha mabaya, sio kwamba ni ajali au sio kwamba ni bahati, ndio tunaamini katika bahati, lakini kitu kikubwa ni maamuzi, maamuzi binafsi unayoyafanya. Maamuzi yako ndio yatakuamulia wewe uwe nani. Kama ulivyoamua labda kuja kusoma afya, mwishowe unakuja kujulikana kama labda daktari au nesi au nani, uliamua, si ndio? Hivyo hivyo katika maisha yako unatakiwa ufanye maamuzi ambayo unajua hayatakusumbua mbeleni. Kama ulivyofanya maamuzi ya kuokoka, Bwana Yesu asifiwe, ni maamuzi sahihi ambayo kama utaishi katika njia za Mungu, mwishowe tutaenda kumwona Mungu.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo fanya maamuzi ukiwa umetulia, fanya maamuzi ambayo ni sahihi, ukijua ya kwamba yatadetermine mwisho wako utakuwaje.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitakuja naelezea fursa namba 5 ambayo inasema ujana ni wakati wa kujijenga kitabia. Ukisoma Mithali 22 mstari wa kwanza inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Jina jema linalozungumziwa hapa linatokana na tabia. Leo tutamuita mtu Usiwe kiroho sana ukasema kwamba mimi Mungu anaangalia tu roho, huku nje labda nikikeep up, labda nivae vibaya kwamba watu waniangalie. Wanadamu wanakuangalia kimwili, kinyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapotengeneza personality zetu, namna ya kuvaa, namna ya kutembea, namna ya kuishi, ni sisi tunayeamua. Kwao tuishi au tutengeneze personality kwa namna ambayo itampa utukufu Bwana Yesu. Haleluya.
Amina.
Mwisho kabisa naweza kusema ya kwamba tupo katika dunia ambayo imeharibika, tupo katika siku za mwisho, nyakati za mwisho. Kama vijana tunatakiwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu na sio kuifuata dunia ambavyo inaenda. Tujaribu kuziishi hizi fursa ambazo Mungu ametupatia katika kipindi hiki cha ujana ili tuje kuwa na matokeo bora na ya kumtukuza Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen. Kwa kusema hivyo nitaishia hapo, na Mungu alibariki neno.